Yes, ndugu mtazamaji, mambo ni mengi sana hapa Johari Rotana, hoteli kubwa sana hapa Dar es Salaam Tanzania, na maandalizi ni kama unavyoona, maandalizi ni makubwa sana kutoka kwa Mama Rose Muhando. Anakuja kuzindua leo album launch yake ya Secret Agenda. Mambo ni mengi sana, kwa hiyo usimiss kusikiliza Secret Agenda kwenye platform mbalimbali, Boomplay, Spotify, huko YouTube na sehemu zingine. Secret Agenda ni moja kati ya ngoma ambayo imetoka tayari na video inafanya vizuri kwenye YouTube kwa sasa, ina zaidi ya watazamaji milioni 1. Na kama unavyoona jambo linakuja kufanyika hapa leo, kama unavyoona utaratibu na swala la maandalizi ipo namna hiyo, jambo ni kubwa sana. Cha msingi subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kukupa update ya yote atakayokuwa yakiendelea hapa.
Poa poa.
Uko salama?
Fresh kabisa.
Kwa majina?
Flora, nifahamu kama Flora Nyondo.
Okay, umependeza sana kwa t-shirt ya Secret Agenda.
Asante sana.
Okay, kwa nini uko hapa usiku wa leo?
Nipo kwa ajili ya kumsapoti mama yangu. Alikuwa kimya kwa muda mrefu, kwa jambo kama hili linapotokea ni lazima tungekuwepo eneo la tukio.
Unajua sababu kadhaa zilizomfanya kuwa kimya kwa muda huo mrefu?
Nadhani wote tulimsikia kwenye kipindi cha Clouds juzi aliongea vitu vingi sana. Kwa hiyo changamoto alizozipitia labda ndo zilizosababisha yeye kuwa kimya.
Lakini ule ni mama yako, yawezekana nje ya kile alichokiongea Clouds kuna kingine cha ndani unachokifahamu labda.
Hapana, hicho alichokiongea ndo hicho hicho.
Okay. Kuna kipi kinakuinspire kutoka kwa Rose Muhando?
Nampenda sana kwa sababu ni mama ambaye kutokana na magumu yote aliyoyapitia, changamoto alizozipitia, bado ameinuka na kuwaonyesha Watanzania kwamba anaweza na Mungu yupo upande wake. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kupitia yeye. Kuinuka tena mpaka leo kuwepo hapa, tayari tumejifunza kitu.
Hii album umeisikiliza yote, nyimbo zote zinazopatikana kwenye album?
Ndio.
Ni wimbo gani ambao ni favorite ambao unajua kwamba kila mmoja akiusikiliza lazima upende?
Yaani ya kwanza favorite kwangu ni Secret Agenda kwa sababu sisi kama unavyotuona hapa ni Secret Agenda Queens ndio ambao tumeshoot, ukituangalia kwenye video utatukuta pale. Kwa hiyo ndio wimbo wetu pendwa kwanza.
Okay. Na moment za kushuti zilikuwa vipi?
Yaani hamna ugumu wowote. Yaani sijui, yani ni kitu ambacho tukifanya tunakipenda, afu ni mtu ambaye tulikuwa tuna feel proud kuwa naye pale. Kwa hiyo hatukupitia ugumu wowote.
Kama ule Goliati mloshuti naye vipi, mlikuwa mnamfurahia tu au mlikuwa mnamuogopa?
So kwa sababu ni mtu mrefu zaidi Tanzania, kwa hiyo ilikuwa ni sifa pia kuwepo kwenye video.
Okay. Na unajisikiaje video yenu inavyoenda mbali sana, kwa kuwa inakimbia sana sasa hivi na views milioni 1 sijui na 800,000?
Tunajisikia vizuri, yani mtu yote lazima ujisikie vizuri kwa kitu ambacho umeshiriki na kikaenda kikatembea. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tulitabiri hili na limekuja kwa ukubwa zaidi.
Asante.
Asante.
Dada, mambo?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Nusra Josh.
Okay.
Yeah.
Wewe ni nani kwa Rose Muhando?
Mi kwa Rose Muhando ni mama. Ni role model pia.
Okay, unaimba pia?
Hapana.
Ila
Nampenda the way tu alivyo, jinsi anavyoimba, ingawa sijui kuimba, ila napenda the way ambavyo anavyoimba.
umesema ni role model wako, kuna kipi ambacho unajifunza kutoka kwake as your role model?
Ni mtu ambaye ana mapenzi na watu. Mtu ambaye ana upendo na watu, ni mtu ambaye anajulikana ni maarufu lakini yuko normal kabisa. Yes, hicho ni kikubwa ambacho najivunia kutoka kwake. Sisi ni watoto tulijitolea kufanya video, yes.
Okay. Na unajisikiaje video yenu inavyoenda mbali zaidi huko YouTube, ina trend, inapata viewers wengi?
Tunajisikia vizuri na ni nyimbo nzuri, yani kabla haijatoka video na tushibonge la goma, yani tunakuja kufunga mwaka. Yes.
Imekutia moyo labda na wewe kujisikia kwamba naweza nikaanza kuimba?
Hapana, sina sauti ya kuimba sana.
Unampenda Mungu?
Naitwa Grace Alifa.
Umependeza sana.
Asante. Secret Agenda
Okay, Secret Agenda maana yake nini?
ni nyimbo, yes, ambayo imebeba album.
Lakini sina kwenda maana yake labda ili neno hivi Rose hajakaa chini labda akawaeleza maana ya Secret Agenda maana yake.
Sasa yeye ndo anatakiwa kutuambia nini maana ya secret, kwa sababu yeye ndo anajua alimaanisha nini kwenye hii secret, kwa sababu secret ni kitu cha siri. Kwa hiyo kila mmoja ana siri zake ndani ya moyo wake. Kwa hiyo
Okay, ulionekana pia kwenye video.
yes.
Kwenye video uliact kama mwanakwaya kawaida anayemsaidia kucheza na kuimba, aidha ulikuwa na kipengele chako?
Hapana, sikuwa na kipengele kingine tofauti na kuwa kama mlinzi wake, wale ambao wameshika mkuki.
Hii album ina nyimbo ngapi?
Kama sikosei ni nyimbo 9.
Okay.
Yes.
Wewe wimbo wako hapa unaupenda sana kwenye album ni wimbo gani?
Secret Agenda.
Huu hapa.
Huu hapa.
Nyote mnasema kwamba mnaupenda sana huu. Mnaupenda kwa sababu ndo ambao officially umetoka, aidha vipi?
Ni nyimbo ambao unafanya, ni wimbo ambao unafanya vizuri sana sasa hivi kwenye platform tofauti tofauti, lakini pia kwenye sehemu mbalimbali. Ni nyimbo ambayo hata watoto wanaimba. Yaani kiufupi ni nyimbo ambayo imepokelewa vizuri, kwa hiyo ina ujumbe mzuri, kwa hiyo ni lazima kila mmoja ataupenda na kukubali.
Hivi Mama Rose ni mtu wa tabia gani?
To be honest, mimi ndo mara yangu ya kwanza kumuona wakati nafanya naye Secret Agenda. Ni mama mwenye huruma, mwenye upendo na ni mpole sana. Kwa hiyo nilikuwa so excited wakati naambiwa naenda kufanya kazi na yeye. Yaani nililichukulia kwa ukubwa mkubwa sana. Na hata yeye nilivyofika nilimwambia nakupenda na nakupendaga sana hata kipindi cha nyuma, so nafurahi kufanya kazi na wewe.
Hivi unakumbuka Rose Muhando anatoa albamu yake ya kwanza alikuwa na miaka mingapi?
Sikumbuki.
Ukumbuki?
Sijui albamu yake ya kwanza inaitwaje.
Ile Mungu nipe uvumilivu, labda zile nyimbo zake.
Nilikuwa bado mdogo.
Okay. Kwa kumuona Rose Muhando ilikuwa like surprise kwako.
Yes. Yes, it was surprise kwangu.
Kutreat vizuri hadi mkawa mmemaliza.
She's so kind. Yaani ni dada fulani ambaye anafaa kuigwa sana. Yes, she's strong. Yes.
Usiku wa leo unauchukulia vipi kwako?
Kama usiku special sana. Yes, special pia kwa ajili yake kwa sababu amepambana sana mpaka hapa alipofikia, ametoka mbali. Majaribu huwa yanakuwepo, lakini anajitahidi kupambana nayo sana kama binadamu. Pengine ningekuwa mimi nisingeweza, au labda pengine tungekuwa tushakufa, lakini kwa sababu ana nguvu, ana imani na kitu anachokifanya, ana imani na Mungu anayemwabudu, ndo mpaka sasa hivi yuko hapa. Kwa hiyo huu usiku ni usiku wa kipekee sana.
Asante.
Asante, nashukuru.
Yep, kama nilivyokueleza hapa Johari Rotana kuna mambo mengi yanaendelea kwenye red carpet ya Rose Muhando leo kwenye Secret Agenda kuna wageni mbalimbali ambao wamejitokeza. So sisi tunaendelea kupiga nao story ili uweze kufahamu ni nani na nani amefika hapa na kwa nini yupo hapa usiku. Brother, mambo vipi?
Poa sana brother.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona umewaka ki Secret Agenda kabisa.
Nashukuru sana brother.
Okay. Kwa majina labda?
Kwa majina naitwa Kasafo.
Kasafo.
Ya kutoka Kenya, Nairobi.
Kutoka Nairobi, Kenya. Unatoka Kenya mpaka Tanzania kwa sababu ya Rose Muhando, au sio?
Kabisa, ni mama ambaye tunampenda sana.
Okay. Mkoje na Rose Muhando hadi ukajisikia leo kutokea kwenye shughuli yake na mmekuja wangapi?
Tumekuja watatu. Mi kuna mziki mmoja nimemproduce kwenye hiyo album na amekuwa pia mama yetu, amekuwa akitulea huko Kenya, ametusapoti sana na kutusaidia huko.
It means kwamba wewe ni producer na umefanya kazi katika hii Secret Agenda album.
Yeah.
Wimbo namba ngapi umehusika?
Wimbo Ombi Langu, wimbo wa pili kwenye album.
Okay. Okay. Ilikuwaje moments za kufanya kazi na Rose? Alikufuata Kenya aidha wewe ulimfuata Tanzania au alituma project?
Tuliweza kufanyia Kenya. Project yenyewe tuliweza kufanyia Kenya.
Ni ngoma ngapi unamfanyia Rose katika hii tasnia ya muziki kwake?
Kwenye album yake nimefanya mziki moja, lakini makolabo nimeweza kufanya naye ngoma kadhaa huko Kenya.
Okay. Okay. Ni namna gani wewe una feel ile moment ya kufanya kazi na Rose Muhando mkiwa studio?
Na feel vizuri sana juu ni msanii mwenye ni perfect sana na pia nasoma mambo kwake kwa ajili ni msanii wa kitambo. Kwa hivyo anajua mambo mengi sana kwenye mziki.
Kenya wanasemaje kuhusu Rose Muhando?
Kenya tunampenda sana Rose Muhando na ndio maana tumekuja mpaka huko.
Okay.
Tumekatiza shughuli zote, tukasema Christmas itatukuta huku njiani, tukuje kwa ajili ya mama.
Okay. Okay. Neno moja kwa watu ambao wanakutazama kupitia vyuo vyetu kwenda katika usiku wa Rose Muhando.
Kuhusu
Kuhusu event.
event, tunaamini Mungu itakuwa event ya nguvu sana na tunashukuru sana kwa mwaliko ambao ametupea na tumefurahi sana kufika mahali hapa, tunahisi kubarikiwa.
Okay. Wewe ni producer na labda tungetaka kufahamu ni producer ambaye unafanya tu muziki wa gospel au ni producer ambaye pale Kenya unajihusisha na nyimbo tofauti hata za kidunia pia, huko kwetu tunaitaga bongo flavor?
Mimi ni producer wa nyimbo zote, bora tu nyimbo zenye hazina matusi ndani yake, but nyimbo tu.